Binadamu anawaza zaidi ya mawazo 60,000. A thought are things, mawazo ni vitu. Katika haya mawazo 60,000, huyu binadamu akiweza kutumia mawazo aina nne tu vizuri, maisha yake yanaweza kubadilika. Ukweli kwamba matajiri na maskini wanapishana zaidi ya tabia 300. Yaani tangia tajiri anaamka mpaka analala na maskini tangia anaamka mpaka analala wanatofautiana tabia 300. Hii inaweza kukusaidia ukisikiza kwa makini. Sisi ambao tupo katika nchi ambazo za kimaskini tuna tabia nyingi sana za kimaskini. Hiyo iko peki, kwa sababu hata ukisoma sana bado ukirudi kwenu utakutana na tabia ambazo ni za kimaskini. Kwa hiyo kama hauna tabia ya kusoma, maisha yako yatabadilika. Matajiri duniani wana tabia nne ambazo leo ukiwa nazo wewe mwanafunzi, maisha yako yanaweza kubadilika. Tabia ya kwanza, matajiri wanatengeneza mfumo wa usambazaji au mfumo wa biashara, lakini watu wote wanatazama ajira. Sawa, unawezekana kuwa na wanafunzi wenzako pale, wao wanatafuta ajira, lakini ukweli kwamba hauwezi kuwa tajiri kupitia kuajiriwa. Unatakiwa utengeneze mfumo.